Lenye nguvu, lakini pia linachanua mbele ya adui. Tuangalie kanisa linalochanua, tuangalie kanisa lenye nguvu, lakini mbele ya adui. Kuna watu wanafikiri tukiokoka yameisha. Inawezekana. Ndio maana siku hizi tuna misemo, Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili. Sijajua hiyo sentence kama wasemaji huwa tunaiangalia kwa umakini alafu kwa undani zaidi, lakini mimi nipite juu juu tu. Haka kanguo niliko kavaa haka, nilipoenda kwa fundi nikamwambia kwanza nionyeshe kitabu chako cha mitindo. Aliponipatia nikamwambia nishonee. Akasema hapana, unaonaje mchungaji nikakushonea hii? Nikamwambia nishonee hii. Ile nishonee hii ilitoka wapi? Ilitoka moyo. Kitu kilichopo moyoni hudhihirika katika mwili. Kwa hiyo tunapomwambia Mungu anaangalia moyo, unakwepa tunayeyaona nje. Wewe ni mwongo namba moja, shetani anafuata wa pili. Mungu anaangalia moyo, lakini anaposema maana yake yale yanayotokea kwenye mwili wako ndiyo yaliyo moyoni. Haleluya.